This is a Chizzi Podcast with Rapture and K. Today we are talking about an old school baller on TikTok, bro.
Yes.
He's an old school baller. I saw this video.
Umemuita old school baller.
Old school baller.
Umenikumbusha mbali. Baller, unajua baller inamaanisha mtu mwenye akona balls.
Baller. Baller. Yeah. Yaani amejiamini.
Amejiamini mzee, anaekelea juu ya meza kwamba you got a Bentley.
Amejiamini na
Unamwambia, no, I'm not a baller.
mazee yangu ndio hii. Mi siko kwa baller list hata mimi.
Yeah.
This guy is Patrick Mbacio. Kikuyu must be. This must be a Kikuyu.
Basio.
Patrick Mbacio, yes, old school baller.
Basio.
Mbacio. Mbacio. He's on TikTok exposing his love life and his nightlife. If you check out the videos, amevaa maskin tight. I think he's around, anakaa miaka ngapi? This guy looks probably 50, 50, 60.
Huyo anakuwa 65 huyo. Huyo ni mtu amekula chumvi akamaliza huyo.
Nakaa mtu ako na kashamba kake Moshadha. Kabisa.
Ni mtu amekula chumvi. Ana
Na kona tupesa twake, and then on the videos he's over there just showing his dances, the songs he likes. But the creepy thing is now amesema kwamba akona so many ladies, akona what ata expose videos about amekuwa na about 1200 1200 women, of which ukiona kwa TikTok anaweka ka creepy camera kwa kona na analeta wasichana wa Moshadha hapo wanakula chakula, anaanza kuwakatia.
Yeah, 1200. Yeah, 1200. Kwanza na anauliza swali za ujinga. Miaka unaona miaka ni kitu baya. Unajua swali zingine za uongo.
Ai.
Buda, unajua mi naona kama uko 65 years na umekula mademu 1200 ina make sense.
Yeah.
Because unajua ulianza kucompete na Dedan Kimathi.
You've been alive for a while. Then ashachukua dema dedan. Ako
Alianza kucompete wasio wakiwa wana fight for freedom. He was like akona gun, like Kimathi umekula wangapi?
Wase wenye wameon TikTok wakizaliwa ndio alikuwa anatafuta.
Because by the time tuko 90s, I think they alikuwa in his 20s ama 30s kitu kama hiyo.
Yeah. Yes.
Because sasa tuko 90s, 2000s, tuko sasa tumepita ma 2010, hiyo ni 30 years now.
He's at
Kwa hivyo 90s alikuwa 30, 80s alikuwa 2, oh, buda, 70s alikuwa teenager.
Yes. He's at hata ako na less, ako na wasichana wachache kama ni 1200.
By the way, si uongo ke.
He's had 30 years to practice being a player.
By the way, anafaa kuwa na kitu kama 5K.
Ametuangusha. Guy na dress code ya maskin tight.
But on a serious note,
Yeah.
kama wewe ni mtu hauna pesa, haufai kujisifu umemangana. That is my view.
Akona kakiro, anaweza nunua ugali.
Eh? Na kakiro kale ako nako mzee ni kakiro ka bed sitter.
Kako chini ni kadogo. No, you know me, I'll go tribal by the way. Yeah. I'll just say this. Unajua the one thing Kikuyus are known for is to be entrepreneurial. Yaani unafungua kabizi hivi na watu wanakusupport, unapata pesa. Sasa downfall sasa inakuanga hii yenye huyu jamaa anafanya. Unatumia hiyo pesa kujiharibu wewe mwenyewe.
Yeah.
Kamunyweso.
Yes, na wanawake.
Wanawake.
Ai, ai, ai.
Guy.
Unajua, in fact umesema kitu ya maana sana.
Yeah.
Because even songs za Kikuyu, like percentage kubwa sana zinaongelelea kuhusu avoid wanawake, zinaongeleleanga hivyo.
Yeah. When avoid slay queen.
Akina nini Fatuma na nani na Atieno, unakumbuka hizo ngoma? Na Kairetu Atieno. Kairetu Atieno.
The good songs.
Hizo ngoma zote za Wasapere zinasemanga kumbuka jamii, wacha kuenda kwa bana hawa.
Yeah, bana. Slay queens. They'll finish you, kaa nyumbani bana. Na mama watoto na watoto, lea watoto.
Ai.
Zeeka tu vizuri vile inafaa.
Manze, wacha kuzeeka bila formula.
Vile vile bana Patrick Mbacio, shame on you.
Basi ni nini unagucha kirede ni nini?
Eke kyorwe man. Grand man.
Seka. Unajua huu ni mzee mpaka anajua vile kwa baraza la wazee unajua iko. Wanamdiss mbaya.
Hawezi simama hapo.
Awe,
Guy, aende hapo na maskin tight. Watampiga na hizo marungu. We, vie naku. Vie. Ucio no athamire.